Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa baad. Ama hakika mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hichi adhim, kipindi cha ukumbi wa dua za kibingwa, nikukaribisha kwenye kipindi hichi. Bila shaka humu ndani kuna faida kemkemu ambazo huwa zinapatikanwa kama wewe utakuwa makini na kufuatilia vyema. Niseme tu kwamba langu jina ni Dr. Sabas El Kubra, Sheikh Sabas El Kubra. Unaweza kusema hivyo, utakuwa umenipatia jina langu, Sheikh Sabas El Kubra Adishti. Na mimi nataka niwe ni sehemu ya kusaidia kuwa ni taa litakalo kuangazia vilivyoko jirani yako, vinavyokuzunguka, ambavyo ni vizuri sana, vinavyoweza kukusaidia, kukunufaisha, kukufaa katika maisha yako, lakini kwa bahati mbaya macho yako hayavioni. Leo nataka nikuoneshe kwamba vipo namna gani ambavyo unaweza kuvitumia na vikusaidie. Twende pamoja. Lakini pia hapo ulipo kuna mtu yupo gizani, inawezekana upo gizani alafu una vitu ambavyo vimekuzunguka vibaya sana, hivyo vitu vinakuletea matatizo, madhara, tabu na dhiki, unapitia magumu ambayo unayapitia, kumbe ni hivyo vitu ambavyo vinakuzunguka we karibu, lakini kwa sababu macho yako hayavioni, hauwezi kuviepuka, hauwezi kuviondoa, unaishi navyo na unaona matokeo tu ya ile hali ambayo unaipitia, ugumu na mitihani mazito, kila mambo hayaendi. Kumbe una vitu vipo karibu yako nawe sana, lakini huvioni. Leo nakusudia kuwa ni sehemu ya taa lako ambalo litaweza kumurekea na ukaviona hivyo vitu, na ukiviona utakuwa na nafasi ya kuviepuka ili visiweze kuletea matatizo. Wazungu tumeona siku zote wamekuwa wakitafakari sana kutumia akili zao kutengeneza vitu ambavyo vitakuja kuwafaa wanadamu. Miongoni mwa hao au miongoni mwa vitu ambavyo nataka leo nikugusie wamefanya ni pamoja na umakini na ugunduzi wa kitu ambacho kinaitwa QR code. Leo mtaona kuna mfumo wa scan, yani wamekuja na kitu ambacho unaweza kuwekea kama box hivi ambayo lina anwani ya scan, kwa maana wewe ukiskani pale basi kuna mambo chungu zima yanayohusiana na tukio fulani yatakuja pale, utayashuhudia. Mfumo huu na kufungua hivyo na kupasiri hiyo, mfumo huu wazungu wameuchukua kwako wewe mwanadamu, katika mwili wako, katika majambo yako. Wewe unayo QR code maalumu katika mwili wako ambao hiyo ikiskaniwa ndo inatoa matokeo na maelezo yote kabisa ya mambo yako, kuanzia adakhili au alkhariji, mambo ya ndani ya mwili wako na hata mambo ya nje, mambo yanayokuzunguka. Basi unayo QR code yako ambayo ukiskani tu hiyo inafungua mambo yako. Leo nataka nikuelekeze ni nini, na wazungu walichukua hapo, walipobuni huu mfumo walichukua hapo katika mwili wako wewe mwanadamu, na wewe nataka leo nikufungue ili uweze kuyajua. Je, unafahamu yanayohusiana na mwili wako? Skana ya mambo yako unaifahamu iko wapi? Mungu ameiweka wapi? Twende pamoja nami ili niweze kukufungulia vizuri hapa. QR code yako ni nini? Tazama katika mikono yako. Kwenye mikono yako na kitu hichi hapa. Leo tunaishi hapa na wewe, uwe makini hapa. Kiganja cha mkono wako wewe, kiganja au viganja vyako vya mkono ndio QR code yako ambayo kimsingi leo nataka nikusomesheni, nikuelekezeni mambo ya msingi sana. Umeshawahi kusikia kuna baadhi ya wataalamu, si mtu anakuambia ite mkono wako, anaangalia alafu kisha anakuambia kitu fulani kitu fulani, kwa hivi kwa hivi. Leo nataka we mwenyewe hapo ulipo uweze kujicontrol, kufanya analysis, kufanya scanning, uskani mwenyewe katika mkono wako uweze kuona, hivi kuna hili, kumbe na hili lipo. Twende vizuri hapo uweze kuelewa. Scan QR code naifungua katika mkono wako, katika mikono yako ni hii hapa. Hii kiganja cha mkono ndo kina habari kubwa sana leo. Uwe mwanamke uwe mwanaume, kama nilivyosema kwamba si kwamba ni jambo la dini fulani, dini yoyote, maadamu wewe ni mtu una kiganja cha mkono, una mikono, unacho kiganja cha mkono au unavyo viganja vya mkono, basi fahamu ya kwamba una QR code ambayo imedhibiti mambo yako, mifumo yako, mambo idha yawe mazuri aidha mabaya, yapo hapa. Tukianza kusoma utasema hakika Dr. Sheikh Sabas Al-Kubra, umeongea kitu kikubwa sana hapa. Kwenye hii mistari kuna dalili ambazo zinakupelekea wewe ufahamu matukio yako, na leo utafahamu hayo, lakini pia kuna mifumo ya maana ya hivi vitu ambavyo pia unakwenda kufahamu. Sasa QR code hii tunaanza kama ifuatavyo. Kuna mistari hii, mwanadamu anakuwa na mistari iliyokoza. Tazama mkono wako hapo ulipo, utaona kuna mistari aidha mitatu iliyokoza, mistari mitatu. Lakini hii mistari mitatu, itazama vizuri hapo utaona hii mistari ina majina yake. Naomba nianze hivyo nikuelekeze, ina majina yake. Mstari wa kwanza huu ambao utauona uko karibu na vidole, uko chini karibu na vidole vyako. Huu mstari unaitwa kwa Kiarabu unaitwa kama khatu alqalbi, khatu alqalbi, na Kizungu unaitwa huu mstari ni heartline. Heartline maana yake hapa sasa kwenye huu mstari wa chini wa heartline, kwa maana ya khatul qalbi, ndio mstari pekee ambao naweza kusema ni idara iliyokamilika, ni wizara iliyotimia ambayo inasimamia na kontroli majambo yako yote yanayohusiana na mahusiano, mfumo wa mahusiano yako wewe, sijui mapenzi, sijui nini, mahusiano yako wewe na jamii. Mstari huu hapa, huu wa chini ndio mstari ambao ni unazingatia idara hiyo ya masala ya mahusiano yako. Vipi itakuwa ni tafiti wala si maneno yangu tu. Twende vizuri, utasikiliza na utaelewa kwamba nilimaanisha na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa mstari wa chini wa kwanza unaitwa khatul qalbi kwa Kiarabu, Kizungu ni heartline. Zingatia hilo. Kisha kuna mstari wa pili utauona, wa tatu upo katikati. Huu mstari wa kati unaitwa khatul ras au khatul hikma kwa Kiarabu, kwa Kizungu ni headline. Huu mstari wa headline una maana kubwa. Huu ni idara maalum, ni sekta maalum, ni wizara maalum ambayo ina control utu wako wewe, utu wako ukoje, ufahamu wako wa kichwa, akili zako, lakini pia hata ule uwezo wa kufikiri, mawazo yako, wewe ni mtu mtulivu kichwa kiasi gani. Ni mfumo wa headline ambao ni mstari huu upo katikati, unatoa tafsiri kwako, unaweza kuonesha huyu ni mtu wa namna gani katika uelewa wake, ana kitu gani katika mazingira hayo. Tutasoma baadaye uweze kuona mambo namna ambavyo yalivyo. Lakini mstari wa tatu, namba tatu, huu mstari ambao huwa ni mkubwa, upo chini ya kidole gumba. Huu mstari huu unaitwa khatul hayati kwa lugha ya Kiarabu, Kizungu unaitwa ni khatul hayati, ni life line. Lifeline maana yake ni line hii ambayo ina deal. Huu sa mstari jukumu lake umeandaliwa maalum na umepewa ujumbe na usimamizi wa sekta inayodili na maisha yako yote, mfumo wako wa maisha, kazi na vinginevyo, upo katika khatu alhayati. Mstari huu ambao ni lifeline, huu ndo ambao unazungumzia masala hayo. Lakini kuna wengine wamejaliwa kuwa na mistari minne, na hawa sio watu wengi, ni wachache, kama vile mimi mashallah ni miongoni mwa hawa ambao kiganja changu kina mistari mikuu minne. Sijui na wewe tazama vizuri kama unao wanne. Mstari wa nne huwa unakuwa upo katikati hapa, unapita katikati ya mistari hiyo mitatu, unakuwa unawiva, unakolea na wenyewe pia. Mistari hii ina maana. Mstari huu wa nne sio kila mtu anao, ni wachache wanao, na alhamdulillah mi hapa hata ukinizoom, kamera ikizumu itaona kwamba mstari huu uko hivyo. Tutaona baadaye hapo ni kwamba kuna mistari minne nao mmoja ambao unakatiza hapo katikati, na watu wengine pia wanayo, ingawa sio wengi katika hali hii. Tunakwenda vizuri ndugu yangu, na nitakuonyesha kwa vitendo uweze kuona, bado na kuchambulia uweze kupata kwanza kujifahamu vizuri kwamba QR code yako hii ikoje, tunakwenda kuisoma kwa staili gani. Nataka unielewe vyema, tunaisoma hii kwa staili gani, kwanza uelewe haya. Sasa kiganja chako cha mkono hichi, tumesoma kwamba mstari huu wa chini ya kidole gumba ni khatul hayat, kwamba ni lifeline. Halafu mstari huu wa kati ambao ni wanne, ambao wachache tunao na mimi nikiwa nao, huu unaitwa ni khatul qadar kwa Kiarabu, Kizungu ni fat line. Fat line ni huu mstari wa katikati ambao kimsingi tunakwenda kuangalia sasa. Twende pamoja uweze kujifunza mambo ya msingi sana ndugu yangu. Utanufaika sana leo, naamini hivyo. Tunakwenda kwenye uchambuzi huu.
Kabla hatujazama sasa kutazama hizo na kuonesha tena mkono wako uangalie vizuri, utaona kuna ili tumbo wanasema tazama batnu rahat kafika, yani tazama tumbo la kiganja chako cha mkono. Utaona tumbo lako la kiganja cha mkono linaleta tofauti ifuatayo. Kuna mtu ambaye tumbo la kiganja cha mkono ukipima utaona lina distance ni refu. Tumbo lako la kiganja cha mkono utaona ni refu kuliko vidole vyako, yani pale ambapo panapoanzia kiganja cha mkono kwenye kona, kwenye fundo la mkono kuja mpaka pale ambapo inaanzia vidole vyako, unaweza kuona kuna mtu ambaye eneo hili tumbo lake la kiganja cha mkono lenyewe linakuwa ni refu zaidi kuliko vidole vyake. Fahamu kama wewe mkono wako uko hivyo, wewe una tafsiri yako maalumu, una jambo ambalo linaeleza mkono huo ambao tumbo lako la kiganja cha mkono limeonekana ni refu zaidi kuliko vidole pale vinavyoanzia na vinapoishia. Wewe unayo tafsiri maalum kabisa ambayo yatakiwa uwe makini kunifuata. Na kuna mwingine inawezekana ni wewe hapo sasa, tumbo la kiganja cha mkono, yani batnu rahati kafika, yani tumbo la kiganja cha mkono mtu mwingine unapata kwamba lenyewe linakuwa ni fupi, alafu vidole vyako ni virefu zaidi kuliko tumbo la kiganja cha mkono. Angalia wewe mwenyewe ni shahidi, unaweza ukaona hivyo kwamba tumbo la kiganja cha mkono, nikizungumza tumbo hilo ninamaanisha hivi, unaanza kuanzia kwenye fundo la mkono hapa kuja mahala panapoanzia vidole. Kuna mwingine inakuwa ili tumbo la kiganja cha mkono linakuwa ni fupi kidogo, alafu vidole vyake vinakuwa ni virefu zaidi kuliko distance ya tumbo la kiganja cha mkono. Huyu naye ana tafsiri yake, ana maana yake kabisa, QR code yake inasoma vyema. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye yeye kiganja chake cha mkono, tumbo hili la kiganja cha mkono na vidole vyake vipo katikati, viko size, vimebalance, kwamba tumbo lake liko sawa sawa akipima na vidole vyake pia viko sawa sawa, amepata balance. Huyu mtu pia ana tafsiri yake na mambo yanakwenda hivyo. Kwangu mimi, mkono wangu, tumbo langu la kiganja cha mkono ni refu zaidi kuliko urefu wa vidole. Nikipima hivi kutoka hapa panapoanzia vidole mpaka mwisho wa vidole vyangu, tena hasa hichi kidole kirefu hichi, utaona distance yangu ni ndogo sana hapa ukilinganisha na kuanzia ambapo tumbo la kiganja changu cha mkono kinaanzia. Kwa hivyo mimi hapa ninayo tafsiri yangu maalum katika hili, nawe nimekupa dondoo ujue kwamba hilo lina maana maalum. Tunakwenda, lakini bado nataka mkono wako uone vizuri, uelewe, ili tukianza kusoma ujue tunasomaje. Bado tazama vizuri vidole vyako hivi. Kwa Kiarabu tunaviita hivi. Hichi kidole kidogo kinaitwa khinsar, al-khinsar kwa Kiarabu. Alafu kinachofuata hichi kinaitwa binsar au kidole pete. Hichi kidole huwa ni kidole cha pete, cha kuvalia pete, hichi wanaita hivyo. Alafu kuna alusta, kidole cha kati hichi ambacho huwa ni kirefu zaidi kuliko vidole vingine. Alafu kuna asababa, hichi hapa kidole hichi huitwa kidole matusi au kidole shahada. Matusi ni kwa vile ambavyo mtu akikasirika hutumia hichi, yani wewe wewe, maana yake kinaashiria sana mara nyingi kwenye mapambano na hasira. Wewe, hichi kidole kaitwa kidole matusi, lakini hichi sisi wengine tunasema kidole shahada, cha kufanyia shahada. Halafu hichi kikubwa kinaitwa al-ibham, kidole gumba hichi. Vidole vyako vya mkono vitazame, utaona hivi. Chukua vidole hivi vitatu, utaona kidole chako, inawezekana kuna mtu ambaye kidole hichi cha shahada au kidole matusi unaweza kukuta ni kirefu zaidi kuliko hichi kidole kingine cha pete ambacho kinazunguka kidole hichi cha kati kirefu. Kwa unaweza kukuta wewe cha kwako kidole cha shahada ni kirefu zaidi kuliko kidole hichi cha pete. Ukiona hivyo kuna maana yake. Naomba nikuwekee hapo kidogo uweze kujifunza. Mtaalamu wangu hapa, wataalamu, naomba niwekee hapo tuweze kujifunza, mtu aweze kuona. Tazama hii, ninamaanisha hichi hapo. Tazama, unaona Yes. Hicho kidole umekiona, kidole shahada, kidole cha matusi hicho nimesema ni kirefu zaidi kuliko kidole hichi cha pete. Umeona hapo? Nimekuwekea maki, nimeandaa hivi na kuwekea alama hiyo ili uweze kunielewa vizuri. Hapo umeona vizuri. Okay? Sawa. Lakini tunakwenda katika sehemu nyingine kwamba kuna mtu mwingine kidole hichi cha pete kinakuwa ni kirefu chenyewe zaidi kuliko hichi cha shahada au cha matusi. Ukiona hivyo kuna tafsiri yako maalumu na nakuwekea pia pa uone. Tazama hichi kidole cha pete namna kilivyo. Hichi hapa. Na mtaalamu yuko makini, mtaalamu wangu hapo anakuwekea uweze kuona. Namaanisha hichi. Na alama hizo nimeweka hapo. Unaona hizo alama? Zinaashiri kwamba kabisa unaona hichi kidole hichi ni kirefu zaidi kuliko hichi kidole kingine. Maana yake hayo unayoona hapo kwenye hii nilokuwekea hapa ndivyo na wewe jikague. Je, wewe upo katika sehemu ipi? Ni ile sehemu ya kwanza au sehemu ya pili? Halafu njoo sehemu nyingine. Tazama vidole hivi vinaweza kuwa vingine viko sawa sawa, vipo katikati, vimebalance. Yaani vinalingana kabisa, havizidiani kimoja wala kingine, viko sawa sawa. Na kuwekea hapo hiyo. Tazama, mtaalamu wangu weka mambo hapo. Yes, nataka mtu aelewe vizuri. Unaona hiyo? Hapo umeona mstari huo, nimeweka mstari huo umepita katikati, uko sawa sawa. Taban. Haya ni mambo ambayo kimsingi nimetaka uweze kufahamu. Sasa kila aina ya mabadiliko hayo unayaona ya kidole hicho kuwa kidogo kifupi, kingine kirefu, kingine kirefu, kingine kifupi, lakini pia na mfumo huu wa tumbo la kiganja cha mkono na urefu wa vidole pia, vyote hivi vina tafsiri yake katika mambo yako yote ambayo wewe yanakuhusu. Sasa naomba tuingie kwenye kutafsiri sasa hii mistari, ili hapa ndio na wewe uweze kujiangalia, ujikague, ujue je, wewe ukoje? Tunaanza na mstari huu wa chini ambao tulisema ni khatu alqalbi. Tuanze chini kuja juu. Khatu alqalbi ni tunasema ni heartline. Tunaanzia hapo. Wale wa mahusiano, katika mahusiano wale munifuatilie vyema ili muweze kujua sasa hapa nazungumza kitu gani. Mstari huu naomba niweke hapo, namaanisha huo mstari huu nimewekea alama nyekundu, huu hapo, sawa sawa. Mstari huo ambao nimewekea alama nyekundu, unauona huo? Huo mstari ndo ambao ninauzungumza huo, na kama unakumbuka tutachambua mistari mmoja baada ya mwingine ili uweze kufahamu.